Wakenya walioajiriwa kupitia vyeti ghushi vya elimu kuwa wataandamwa na kukabiliwa kwa mujibu wa sheria. Mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Taifa ya Kutathmini na Kuainisha Hitimu KNQA, Daktari Juma Mukhwana amesema tayari mamlaka hiyo imeshirikisha idara ya ujasusi DCI, Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka IEBC na ile ya maadili na kupambana na ufisadi EACC ili kuwanasa wahusika. Aidha, Daktari Mukhwana ameonya kwamba huenda watakaopatikana na hatia wakashtakiwa na kuagizwa warejeshe mishahara yote waliyopokea walipokuwa kwenye ajira.
Ukosefu wa ajira na hitaji la hitimu zifaazo za elimu kama vile stashahada na shahada vimechangia ushindani mkubwa zaidi katika kusaka ajira. Baadhi ya Wakenya wamekuwa wakitafuta ajira kwa kutumia vyeti ghushi vya masomo. Kwa mujibu wa mamlaka ya kutathmini na kuainisha vyeti vya masomo na hitimu KNQA, hali hiyo imechangia kushamiri kwa wafanyikazi wasiohitimu.
A fake certificate is a danger to all of us. If it's in politics, you can see that then you end up with a fake politician. If it is in medicine, then you end up with a fake doctor. If it's in engineering, then you end up with a building that's collapsing, somebody who doesn't know what they're doing. And so the danger of a fake certificate, it endangers our life. And two, we're asking ourselves, why should you be using a fake certificate when we have other people that have genuine certificates and they can't get jobs?
Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya KNQA Dr. Juma Mukhwana amesema ingawa mamlaka hiyo hailengi mtu yoyote, inatarajia kwamba kupitia ushirikiano na idara zingine za serikali wahusika watanaswa na kukabiliwa kisheria.
Fake qualifications is very rampant and quite big. KNQA alone cannot fight that. So we have enlisted the support of employers. A lot of employers are now sending their employees' qualifications here for us to verify. But we have also, if you have noticed, in the last 2 weeks, we have been visiting the EACC. We have talked to the DCI. We have talked to IEBC, State Department for Immigration.
Mbali na kudhibiti ongezeko la vyeti ghushi vya masomo, aidha KNQA inalenga baadhi ya vyuo ambavyo hutoa mafunzo ambayo hayajaidhinishwa na serikali.
In the past, we had people who came with foreign qualifications. They were enrolled into classes, they finished their training, then we realized that they didn't qualify to be admitted at that level. So they were admitted into a bachelor's degree when they should have been admitted into a diploma.
Mamlaka ya KNQA ilibuniwa mnamo mwaka 2015 kwa kusudi la kutathmini, kuidhinisha na kuainisha masomo na vyeti vya elimu nchini. Shughuli ya kudhibiti kuwepo kwa vyeti ghushi ni miongoni mwa majukumu ya Kenya katika jamii ya kimataifa kuhusu mchakato wa kulainisha na kuainisha hitimu za masomo kwa kuzingatia viwango vya kimataifa. Shadrack Miti, KTN News.